Fire and like a laundress shop. Bwana Yesu asifiwe. Hii hebu ni ile refiners ni mtu ambaye kama ana refine something, ni watu wale ambao wana, kwa sababu atakuwa anasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafisaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo, vile ambavyo atakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii yule mtu ambaye anasafisha, kwa sababu ataonekana akisafisha na kuosha. Ni Yesu tunajua akikuja mara ya pili, bili atafanya, ataondoa vitu vyote vichafu katika dunia. Yeye ni mfano. Sasa anaonyesha bili anaweza fanya, kwa sababu ni nani atastahimili hiyo moto atakuwa nayo. Unaonanga ile wakati ile kitu inachomwa tanuru, I think kuna watu wanapiganga mpaka chuma. Lazima kwanza iwekwe kwa moto, then ikue sasa, ikisawekwa inatengeneza ile kitu inatakana kufanywa. Inachomwa kwanza. I think hiyo tunaweza sema kama oven. I think ni oven? Ile kitu iko na moto mkali sana. Hivyo ndivyo anakaa. Sasa hii chuma na ile kitu, hata dhahabu ndio ikuwe safi, ilikuwa inawekwa hapo. Kama itastahimili hiyo moto, ndio ilikuwa inatokea hiyo, yani ile inyenyushwe na hiyo moto. Sasa kwa sababu anakaa hivyo, wale watu watastahimili hiyo moto ndio wako genuine. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali, kwa sababu naenda kufundisha the book of Revelation, kuna mahali watu watabatishwa na moto. Kubatishwa na moto hii haitakuja saa hii, itakuwa second coming. Ile ambayo watu watapitia ndani ya moto, kama itakuchoma wewe hiyo ndio ubatisho, ni ile kufanya judgment. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anauliza ni nani? Kwa sababu anakaa na anasugua kama mtu ambaye vile uchugua nguo, vile nguo huwa ina, hivyo ndivyo huyu Mesaya ako. Bwana Yesu asifiwe. Hii wakati ambao ni wa mara ya kwanza akufanya hii, aliosha tu, alisafisha tu dhambi hivyo. Lakini sasa tutaingia katika moto ambao tutatestiwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Pia anauliza ni nani ambaye atastahimili huo moto? Ni mtu ambaye aliye msafi, aliye sawa, aliyeweka njia zake katika njia ile ambayo inafaa. Hivyo ndivyo anavyosema, because anakaa kama mtu ambaye asuguae nguo. Haleluya. Twende hiyo ingine. Twende hiyo ingine. Verse 3. Bwana Yesu asifiwe. Verse 3 anasema, naye ataketi, sikiza, kama asafisaye fedha na kuitakasa. Ataketi kama mtu ambaye asafisaye hiyo fedha na kuitakasa. Hiyo ndio ni Mesaya. Naye atawatakasa wana wa Lawi. Nisikize hapa sasa. Wakati anasafisha watu wale watasafishwa kwa kwanza, na wale tumesafishwa sasa ni mambo ya ukuhani. Na ndio mara ya kwanza tulisafishwa. Kwa hivyo hii kusafishwa, tulisafishwa na Mungu mwenyewe, si kwa nguvu zetu. Haleluya. Mungu ndiye anasafishanga watu. Yesu ndiye alituosha, ndiye alitusafisha, ndiye alitufanya upya. Hakuna mtu anaweza kujitakasa mwenyewe. Hakuna. Hata kondoo hasikuweza kutakasa watu. Hata Walawi hawa ili zile kondoo walikuwa wanatoa na nini, hazikuweza kuwasafisha. Lakini kuna huyu Mesaya aliwasafisha na akawaosha. Na sasa wanatokea wakiwa kitu kizuri. Unajua watu wengine, kuna vitu niliambia watu jana about ile sheria ya mwili. Kila mtu wako hapa. Kwa ndanganya, kwa nini nafanya mambo, kwa nini nafanya vitu, uko chini ya sheria ya mwili.
Nani atakutoa katika hiyo sheria? Ni huyu, ni Mesaya. Na alikutoa kupitia damu yake na mara ya kwanza. Mara ya pili sasa atasafisha ile kabisa ya mwisho, ndiye atuingize katika his kingdom. Na yeye ndiye ametuwekea hiyo kingdom. Hakuna mtu hata mmoja angeenda heaven kama Mesaya hakukuja. Na hakuna hata mmoja alikuwa ameenda. Wale tu walikuwa, wale ambao tunaambiwa walikuwa hawakukufa ni watu wawili, Enoch na Elijah. Ndio walienda na mwili wakafanya rapture. Lakini watu wale wengine wote including kina Abraham, wote walingoja huyu aje awasafishe ili waende heaven. Kuna watu wanafikirianga mimi ni nguvu zangu zinanifanyanga. No. Si wewe, si ati vile unafanyanga. Hapana, kuna moja alikusafisha, kuna moja alikufanya upya, kuna moja alifanya wewe ukakubaliwa, na huyo ndio unafaa kujiweka chini yake. Ndiye anasema atasafisha wana wa Lawi, atawaosha. Ndiye alituosha. Wana wa Lawi wanasimamia ukuhani ama utumishi katika nyumba la Bwana. Ndiye alitufanya, sio sisi, sio mimi ambaye nilijifanya kuwa kuhani. Hapana, nilifanywa na yeye. Haleluya! Kwa hivyo ndiye ametufanya tuwe vile tulivyo, ndiye anatufanya tutumike. Haleluya! Aliketi akatusafisha na akatuangalia akaona tunafaa, na tuko hata katika process ya kusafishwa. Hata leo uko hapo katika hiyo, haujafika, uko katika process tu, bado unaendelea kuoshwa. Ndio unaona tukimaliza hapa maombi na nini, unaanza kukua. Ukienda kwa biashara na tumambo twingine, unaendelea tu kuoshwa. Ndio huyo. Na anasema nitasafisha wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu. Yaani anasafisha wale ambao ni dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Ni kumaanisha mtu ambaye hajasafishwa na Mungu hawezi itolea Bwana dhabihu yake. Haleluya. Unaona ile vitu hata tunasemanga ati tunatoa vitu, mtu ambaye hajaokoka vizuri hata kutolea Mungu sadaka ni shida. Tunaoshangwa sasa, ndio tunaanza kutolea Mungu sadaka, tunaanza kutoa hata 10% kwa sababu tumeoshwa. So tutaitoa katika haki. Hii dhabihu tukioshwa ndio tunakubaliwa katika altar. Haleluya. Tukioshwa ndio tunaenda sasa, tunafanya haki katika Bwana. Tunakuwa makuhani, tunakuwa watu wazuri, tunakuwa waimbaji wazuri, tunakuwa tumeoshwa na Mungu na Yesu, ile damu. Tunaoshwa kama na dhahabu. Na wakati dhahabu inaoshwa ama kusafishwa, inaweza kupitia katika moto. Haleluya. Kuna mahali ingine Biblia inasema wale watu Mungu anapenda, I think ni katika Hebrews. Sijui kama ni verse 13 ama chapter 13 ama ni ngapi. Wale anapendanga huwa anawarudi. Yaani anawachapa. Ni kutengeneza. Ni kama vile unatengenezanga mtoto wako. Unaona mtoto anaenda hivi, then unamchapa. Na ukiona hata saa zingine ukiona kuna vitu unafanya mingi, then baadaye unaanza kuchapa na mkonde, anakupenda. Haleluya. Watu wale ambaye hana Mungu, wale ambaye si watoto wa Mungu ama si watu wake, Mungu anaacha na wao, anawaachilia wanafanya vile wanataka. Lakini watoto wake ukifanya kitu unasafishwa sana na kuoshwa. Na wengine unaoshwa kama dhahabu, kama dhahabu. Dhahabu ndio iwe safi, lazima ipitie kwa moto. Kuna moto ingine utapitia hata ya kukosa, ya kuwa na vitu, kuwa na nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wale Mungu anapenda lazima wapitie kwa moto. Na wakati uko kwa moto, sasa si wewe utaambia huyo refiner akutoe. Ni yeye ataona umeiva na umequalify. So anakutoa na anakufanya something. Tuende hapo pengine. Tunakimbia. Verse 3. Verse 4? Kuna kitu moja hapa inasema, then the offering of Judah and Jerusalem will pleasant to the Lord as in the days of old, as in former years.
Wakati wameoshwa, sasa dhabihu ni hapo nyuma tu. Dhabihu ya Juda na Jerusalem sasa itapendeza Mungu kama mbeleni. Ni kumaanisha kama uko na uchafu na vitu ambaye havifai, huwezi pendeza Mungu. Unahitaji uoshwe, then wakati unatolea Mungu ile dhabihu itakuwa sawa, itapendeza God. Ni lini? Dhabihu ya Juda na wale wengine wote na watu wale wote tunatolea Mungu dhabihu yoyote ya, because number one tunatolea Mungu miili yetu kama dhabihu. Hii dhabihu si today katika New Testament, hata kama tunatoa zile dhabihu kama fedha na pesa na nini na nini, ni miili yetu kwanza ndio inapendeza God. Na kama wewe haujaoshwa mwili, mawazo, akili na nia na vitu zile zingine zote, hata ukitolea Mungu tithe zako na pesa zako. Na ndio mimi naambianga watu, hata tukiambia watu hapa tutoe pesa sana kama hawajui God, watu wale hawajui Mungu na wako na uchafu wanatoanga muda kidogo, wanakataa kutoa tena. Wanaacha, wanasema hata pastor anatusumbua. Lakini kama ameoshwa kwanza mwili, hawezi choka na kutolea God dhabihu. Kama ako na usafi wa mwili na ako sawa, anapenda God na anaweza tolea Mungu everything. Ile vitu unaonanga watu hata walikuwa wanatolea Mungu vizuri, walikuwa wanafanya Mungu vizuri. Number one, wanafanya kazi ya Mungu vizuri, hata ku worship, kufanya vitu za God. Then all of a sudden wanakataa, wanahitaji kusafishwa. Hata kama ulikuwa linda, unakaa tu hivi kidogo, unasema hata sitaki huyo ulinda tena wa kanisa, sitaki chochote, sitaki nini. Wewe unafaa ushughulikiwe. Ukishughulikiwa hautakosa kutoa dhabihu inapendeza God. Ile vitu inafanya mchoke sana kufanyia Mungu kazi. Angalia wewe uhusiano wako na dhambi, uone kama umeingiana na dhambi sana. Iko hivyo. Mtu yule ambaye ako safi anatoleanga God dhabihu na inapendeza God. Na hii dhabihu inapendeza God according to the Romans chapter 12 inasemanga toleeni Mungu dhabihu miili yenu kama dhabihu inayependeza God. Ni miili kwanza, si pesa na mali. No, ni miili yenu isafishwe, ioshwe, iwe sawa, iwe safi mbele za Mungu. Na ndio itakuwa sawa kama miaka ya nyuma vile ambavyo walikuwa wanafanya. So this time anawaambia mkioshwa, msafishwe, then now hii dhabihu yenu itakuwa safi mbele za Bwana. Haleluya! Itakuwa inapendeza Mungu. Na dhabihu ikipendeza Bwana, anabariki watu, anabariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitolea Bwana dhabihu inayompendeza, hata taifa inabarikiwa, kanisa inabarikiwa, nyumba zetu zinabarikiwa. Kama nisikia sema amen. Haleluya. So tukisafishwa, dhabihu inapendeza. Tunatolea Bwana dhabihu inayompendeza. Tunamuimbia nyimbo anapozipenda. Tunaomba maombi ambayo anayoyapenda. Tunahubiri injili ambayo anayoipenda. Bwana Yesu asifiwe. But number one, lazima tusafishwe. Kanisa la Bwana lisafishwe, wamama wasafishwe, wazee wasafishwe, vijana wasafishwe. Kama nisikia sema amen. Haleluya. Na mimi naomba katika the church tuwe tunatolea Bwana dhabihu inayompendeza ili atamke baraka katika nyumba zetu, katika biashara zetu, kila kona tutaingia, hata taifa ibarikiwe kupitia sisi. Kama nisikia sema amen. Kwa sababu dhabihu ile tunatolea Bwana anaipenda, ni kama manukato mbele zake, na hii ni damu kupitia blood of Jesus Christ. Tuende verse 5. Hallelujah. Hallelujah. Akisema hivyo then anasema after hiyo dhabihu kutolewa, then kuna watu atakuja tena afanye judgment. Na hii ndio namalizia nayo. God willing, kitu kama 10 minutes nitakuwa nimemaliza. Anasema and I will come. Huyu sasa ni Messiah second coming near you for judgment. Atakuja karibu nanyi kwa ajili ya hukumu. Hii ni ile hukumu atafanya wakati atarejea hapa mara ya pili. Anasema I will be a swift witness against sorcerers, wachawi. Watu wale wataingia katika judgment. Wa kwanza Ile second coming. Kuna vitu zinafanyikanga hata leo na hata hiyo wakati. But hii ambayo, kwa sababu hii ni kitabu ya mwisho katika Malak na Bwana Yesu asifiwe. Na hii uchawi hii, our sorcerers, kuna uchawi hata wa kiroho. Mtu yote anaroga mchawi. Kuna uchawi hata kuna vitu zinafanyika today katika kanisa, naona zingine zinafanyika uchawi. Si umesikia leo watu wengi wanasema ati kuna watu wanaenda uchawi ili waanze kuhubiri na uchawi, waanze kufanya, watanjajiwa. Mtu yote mchawi, mtu yote ambaye anatumia uchawi hata kamote katika biashara ama kufanya vitu chote. Kuna vitu unaweza fanya siku uchawi. Unaona hata wale mnaambiwa ati mchukue chumvi mfanye mambo, mfanye vitu, zinageuka zinakuwa mnakuwa wachawi. Mimi nishaona watu wanasema wanaomba, lakini nikiangalia naona wanafanya uchawi. Kuna wale wachawi kabisa, wale wa kawaida, wale wanaroga na waganga na watu kama wale. Kuna hao. Na kuna wafuasi wao watanjanjiwa. Wa kwanza kunjanjiwa ni wachawi. Haleluya. Kuna mahali nasikia watu wanaenda mpaka wanawekewa, wakienda kutafuta viti, wanaenda wanapewa uchawi, wengine wanachomwa kwa nyungu, wanafanya vitu mingi. Tutasikia hizo vitu katika YouTube. Tutasikia vitu wanaongea na kuliza nyoka na vitu vibaya. Watu hawa ambao ni wachawi, na uchawi ipo. Usidanganywe na mtu ati mtu akwambie hakuna uchawi. Uchawi upo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia inasema hakuna uchawi ambao utaundwa kinyume na Israeli. Na hao watu ambao ni wachawi watanjanjiwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali hata Bible huwa inasema usikubali mchawi wa mwanamke ama mwanaume aishi katika ile sheria ambayo ilikuwa kwenye Exodus. Bwana Yesu asifiwe. Ama ile Deuteronomy. Wachawi hawakuwa wamekubaliwa hata waishi. Kwa hivyo God atanjanji wachawi. Number 2, wale watanjanjiwa hiyo second coming ambaye atawaosha na kuwanjanji ni against adulterers. Adulterers ni watu hao ambao ni wasinzi. Kuna uzinzi mara mbili. Kuna uzinzi wa kawaida, ule wa mwanaume na mwanamke wanafanya uzinzi kinyume na familia, kinyume na ndoa, wanaenda wanalala na wanawake ama wanaume, au ndio Biblia inasema wataweza kunjanjiwa. Haleluya. Kwa hivyo kuna hiyo uzinzi ambao ni mara mbili, na kuna uzinzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe, ambaye watu wameacha God, wameenda kuabudu miungu. Hiyo ni uzinzi pia wa kiroho, wameenda kuabudu miungu mingine. Na uzinzi wa kiroho today imekuwa mingi, ambayo watu wanaabudu miungu hata ya mila. Na hii ndio aliambia wana wa Israeli, aliambia mimi ni Bwana wenu, lakini mumeniacha, mumeenda kwa miungu mingine, miungu ya kigeni. Hiyo ni uzinzi. Unaona wale watu ambaye kanisa inaacha Bwana, inaacha Mungu, inaenda kwa miungu, inaenda kwa kuinua madhabahu na kufanya vitu na kufanya mambo ambayo hayafai. Hiyo ni kuacha Yesu. Na Bwana Yesu ndiye Bwana wetu, ndiye atakuja kuoa kanisa. Sisi ni mwanamwali wa Yesu. Wakati tutaenda kuabudu miungu kama mila, tuabudu vitu vingine, tuabudu maji, tumefanya uzinzi wa kiroho. Na uzinzi wa kiroho today upo in the church. Watanjanjiwa watu hawa. Kama kuna kitu umeweka katika nyumba lako unakaabudu kama kasanamu, hata kale ka, kuna watu wanaweka Yesu kwa mti. Naona watu wanaweka misalaba ambayo iko na Yesu, iko na nini? Hiyo ni sanamu. Hiyo unafanya vitu hazifai. Yesu hayuko kwa mti. Yesu alitoka kwa msalaba. Alitoka pale kwa msalaba, akaenda kaburini na akatangazia wale mateka huru. Na today Yesu alikufa na akafufuka na ako heaven. Wakati Yesu alikuwa kwa msalaba, tulikuwa tunalia. Na watu walitoroka wakamuacha mitume. Lakini the time walisikia amefufuka, hey, walikimbia, walisema tuko ready, atakufa. So the time utaenda kuinamia hiyo sanamu, unafanya uzinzi wa kiroho.
Hata kama umepewa maji kwa nyumba ama mafuta, hiyo ni uzinzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiambiwa uinue madhabahu, hiyo ni uzinzi wa kiroho na utajajiwa na Bwana. Haleluya. Hata ile Revelation chapter 22 verse 15, Biblia inasema but pale nje kutakuwa dogs na kutakuwa wazinzi na kutakuwa watu wabaya, waabuduo wa sanamu na wachawi, watafungiwa nje. Haleluya. Ni hiyo second coming, ndio hii. But outside dogs and the sorcerers and the sexual immoral and the murderers and the idolaters and whoever loves and the practice a lies, a lie, wao watakuwa nje na watakuwa wanalia na kusiaga meno. Bwana Yesu asifiwe. So God atakuja kujudge hao. Hao ni wa pili. Tuende hapo kwingine, tuende hiyo ingine. Anasema ni hiyo hiyo tu verse 5, ni hiyo hiyo tu verse 5. Anasema hivi, hiyo ni ya pili, against idolaters, against perjurers, wale ambao hawa ni watu wale wanaapa kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wazinzi na juu ya waapao kwa uongo. Hawa ni watu wale ambao wanatumia oath katika ofisi. Na hiyo tunaona hata katika parliament, watu wale wamechaguliwa na viti, tunaona kila mtu hata katika serikali. Si unaona wanainua Bible? Na mimi naambia watu hao wanainua Bible wakati wanaapa kwa viti zao. Mungu anakuja. Waape then wafanye kitu opposite. Waape waseme tuna kusing God, tutalinda taifa na watu na haki. Then baadaye wanageuza. Biblia inasema I'm coming. Bwana Yesu asifiwe. Pia anasema anakuja kuleta judgment kwa watu kama wale ambao waapao kwa uongo, wale ambao wanadanganya watu. Ndio hii inasema, sio mimi nimesema, ni Bible. Wale ambao wanaapa kwa uongo. Kama wewe ni jaji ama wewe ni daktari ama wewe ni mwalimu, ukiapa then ufanye kitu hakipo, utajajiwa. The time is coming. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anasema wakati nitakuja nitaweza kuwajudge. Na wale ambao mmeandikwa, na wakati mtaandikwa na ukiapa tu, ukihakikisha umeapa, utalinda watoto shule vizuri, utakuwa daktari mwema, undanganye, ngojea. Wewe ukidanganya, yani upende daktari, watu ndawa hazipo, vitu hazipo. Niliona mama mwingine pale town kwa mimi nikaona akilia. Alienda, mtoto wake alikuwa anaumwa na macho, akanunua dawa ya macho ya mtoto. Alipoenda, badala apewe dawa ya mtoto, akapewa dawa ya mtu mzee. Sasa wakati tu anaenda anawekea mtoto dawa, anamwekea mtoto, anaanza kulia zaidi. Akamwekea tu, akilia anamwekea tu, anamwekea. Baadaye mtoto macho ilipofuka. Nani alimpofusha? Ni daktari. Lazima uwe very careful. Ile kazi yoyote unafanya lazima ujichunge, because utajajiwa na Mungu. Mimi naona watu wanaapa kwa uongo, na mpaka nikiangalia hivi naona huyu mtu vile aliapa akiwa parliament ama akiwa mtu ambaye anatafuta kiti na aliapa na tuliona akiapa ilikuwa hadharani. Anafanya hivyo katika taifa? Wewe ni askari, uliapa. Uliapa wewe ni askari. Hautaibia watu vitu zao na kufanya nini? Then baadaye unadhulumu watu hapo kwa barabara. Unafikiria God atakuacha? Mungu hachange watu kama hao. Atafanya judgment. Hii ni Bible. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona watu wengine unaharibu mpaka familia, unaharibu everything kwa sababu wewe uliapa kwa uongo au kufanya vile inafaa. Ile kuapa wanajuanga. Wale watu walianzisha hii vitu walitoa kama huko. Ndio wape. Ukidanganya unaingia katika judgment. Na Yesu atajudge hao watu. Ile ingine anasema wale ambao wanaapa kwa uongo, na wakiapa kwa uongo, sikiza vile wanasema against those who exploit wage earners and the widows. Sikiza, Sikiza hapa. Wale ambao wana exploit. Kuexploit ni kunyanyasa watu walio katika mishahara na ngeni zao, vitu zao, watu watajajiwa. Ni kitu unaona hivi vitu tunasikia ati mshahara ya watu imegeuzwa hivi, imefanywa hivi. Ngojea God, ngojea God. Tungoje Mungu. Ukiajiri mtu hata katika nyumba, usiwe exploit mshahara yake, usimchezee hiyo mshahara. Kwa sababu Biblia inasema anafaa kupata haki yake. Hata wewe umeandika menti. Yaani unaandika menti unamgeuzia ati kumekuwa sasa hakuna mshahara, hakuna nini, unaanza kucheza wale watu ama ile kitu unapata. Unaona ile watu wanatuchezea mapato yetu ile tulikuwa tunapata Kenya, tunashindwa tutafanya nini katika Kenya, na kuna watu wengine wanaiba hiyo yote. Hai, iko hapa. Wangoje God. God anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Kenya tunafaa hata wale tuko tuwe tukifanya kazi, tunafurahia, watoto wetu wanakula na wanaendelea. Hiyo ndio hiyo. Ukichezea mapato yetu unapatana God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ile kitu tulikuwa tunapata katika biashara imekosa, tunalia zote. Mpaka unashindwa kesho utapeleka mtoto shule na nini. Mpaka sasa tunasema tuongei kwa sababu sasa tumebadilishwa. Kuna watu wamefinyiliwa katika mishahara hata katika kampuni na watu waongei. Yaani wewe una mtu amekuweka kwa kampuni, unatafuta pesa mingi, unamfanyia kazi anapata pesa nyingi. Mshahara yako ile nakulipa huwezi lipa mpaka nyumba one bedroom. Ama huwezi lipa hata nyumba inafungwa kama hujalipwa. Na yeye alienda na pesa kwa nyumba yake, pesa nyingi, na ananunua mashamba na nini na nini. Mimi nishaona mtu ambaye ameandika watu, anaweka pesa yao badala walipe mwaka. Huyu mtu kwa sababu hana kazi, hana otherwise, anaenda tu. Anaenda tu katika kazi. Anapewa kidogo. Hao watu watajajiwa na God. Na hata ukipea mtu kazi, lipa mtu hiyo kazi, usije ukajajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si ati tukiandika watu tunaanza kuwasumbua, hata sisi hapa. Iko hivyo. Hii alafu anasema and the widows and orphans and against those who turn away and alien. Bwana Yesu asifiwe. Alien. Hii ni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Alien ni wageni. Yule ambaye number one ana exploit hiyo na kufanya hizo mambo zote. Then ana widows na orphans hawaangalii, wanaiba vitu zao na kukula vitu zao. God, na pia kupoteza mgeni ama kundi. Wakati nilikuwa naangalia hii aliens, niliona something ambayo hata kundi kama hii, mtu ambaye ako hapa anataka kuipotesha isifuate the right way. Mtu yeyote ambaye anapoteza kundi ama kikundi fulani kiende katika njia haifai. Hata kanisa kama hili tuna preach vile ambavyo haipo, tunawaelekeza katika njia ingine. Alien hiyo ni kupotesha mtu ambaye ajui. Haleluya. Na ndio maana Yesu alisema yeyote ambaye atakaye potesha mmoja ama utu tundogo atuelekeze katika njia ambayo haifai, atawekwa njiwe na atumbukishwe kwenye ziwa, ni katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambaye tunapoteza watu, yani unakuwa na kitu ya kupoteza wale wengine, kama ni wamama uko na wao, kunakuwa na mtu hapo wa kuwapotoza. Wakati tunasema tuende hivi, kama mwingine kanakuja hapa kakuwaondoa katika njia. Wazee vile vile, hata waimbaji ama viongozi, wewe ndio unapotezanga watu. Kwa sababu wajua na wewe hujui, acha nikuelekeze, then unampoteza. Hiyo ni judgment. Na ndio maana mimi huwa nanyamaza nisipatikane katika ile kikundi ya kutoa watu katika njia za Mungu na katika watu wale. Mimi nikiona hata nikiwa katika kikundi nione kinaleta shinda, huwa naondokea. Nikijaribu kuambia hivi ndivyo kuko, tuende hivi, wakue hivi, wakatae. Sitaki kuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakuja kuwa jaji. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema yeye ndiye. Anasema because they do not fear me, hawaogopi, says the Lord of hosts. Hallelujah. So kila mtu hapa ako nafasi na kitu ya kufanya.
Kila mtu. Kila mtu. Mahali unafanya kazi, usinyanyaze mtu umepea kazi. Hata kama ni fundi, hata kama ni nani, hata kama ni nani. Usikae ati umwambie sasa vile nilikuwa natarajia, vile tulikuwa tumeelewana, unaichange. Kuna kitu mtu anasikianga ama wewe hujaipewa kazi alafu mtu ageuze. Si kuna kitu unasikianga, ako ndio kanakuanga laana kwake. Afadhali uambie mtu mimi nitakupea hata kama ni kidogo, hiyo ndio nitakupea na umpee. Wale wanakatakata mishahara ya watu na kufanya vile wanataka, wangoje God. Mungu anashuka. Inamisha uso wako, ambia Mungu akusaidie. Tell God, I need you mighty. I need you Savior. Ambia Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu. Ambia Mungu akusaidie in the name of Jesus Christ. Usije ukaingia katika ghadhabu ya Bwana. Bwana anasema ataweza kutusafisha, ataweza kutuosha. Mimi umeenda kombo mahali, mimi umefanya kitu ambazo hakifai, mimi umekosea, lakini utasafishwa na Bwana, utaoshwa na Mungu. Ambia Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Lord my glory. Ambia Bwana hautapatikana katika mahali ya kupotesha watu wale wengine. Hautapatikana Bwana, hautapatikana katika mahali ambapo ndipo kuelekeza watu katika njia ambayo haifai. Lord my glory. Wale ambao wanapoteza watu katika mahubiri na katika njia za Mungu, ninaomba neema ya Bwana ikashuke kwetu, ili Bwana tufanye kile ambaye kinafaa, tusije tukachangia watu kuanguka. Lord my glory.